Mpenzi mtazamaji, ni mimi tena Alex Waita ambao bado tumekita mizizi katika jimbo hili la Narok. Kando yangu niko na mzee mmoja na ningependa tukasikie maoni yake kuhusiana na Rigathi Gachagua kutolewa katika serikali kuu. Vipi babu?
Naona ninaitwa Joel.
Naam.
Na sioni ikiwa ni picha mzuri tukiwa Wakenya, sababu angetolewa mtu hivyo. Zaidi ya hiyo, mtu amesurrender kaomba msamaha. Ya pili, mtu alikuwa hospitali, na mbona inatolewa kabisa hata kama amefanya makosa hayo sita au zaidi, na hawezi ngoja ikiwa hospitali tu. Hiyo njia wamefanya, kesho mwingine akifanyiwa hivyo itatolewa hivyo hivyo. Na hata katikati ya hapo, nani anasema yeye ni mzuri kuliko Gachagua? Wengine sio mzuri, hata huyu anachaguliwa. Kwa hivyo tunasema alifanya mbaya kabisa. Angefanya hivyo. Tukiwa wananchi hatupendi, sababu kesho mimi nikisema ninakudharau, tunatolewa tu hivyo. Kampeni tu kidogo unatolewa hivyo hivyo.
Naam.
Kwa hivyo hatuoni ikiwa mzuri, na hiyo ni zaidi mtu ameomba msamaha. Na kama mtu ameomba msamaha, kwa nini wasikize msamaha ya mtu? Na pale mbele walifanya makosa, mbona hakuangalia makosa ya yule ya kwanza alafu akuje kwa huyu? Hata kama mtu alitetea watu ya kwao, mbona wale wengine watetei watu ya kwao? Kwa hivyo anadharauliwa yule anatetea ya kwao na anadharauliwa yule atetei wa kwao. Kwa hivyo wanapenda hivyo. Kwa hivyo hatuoni ikiwa hiyo ni mambo mazuri.
Naam.
Hatuwezi. Hata kama tunasema hata yule anaanza kufanya, hakuna kitu anafanya. Hata kesi ikitolewa, kwanza huyo iko moto zaidi, sababu huyo amechaguliwa na mtu mmoja na sisi tumechagua tukiwa wengi yule, na ametolewa. Hata kama tumechagua tukiwa wengi, huyu amechaguliwa na mtu mmoja. Yes.
Hivyo nasema kwamba kuteuliwa kwa Kindiki ambaye alikuwa katika wizara ya usalama kungefaa kufanyike na kufanywa na wananchi, kumradhi, ama unasema vipi?
Ninasema sio kuchaguliwa kwa wananchi. Amechaguliwa na kura ya mtu mmoja.
Naam.
Sababu kama amechaguliwa na wananchi, wangekuja kwa wananchi. Yes.
Miezi michache ambayo imepita, Rais William Ruto aliweza kusema kana kwamba atakayekuwa naibu wake wakati mwingine ujao atakuwa mwanamke. Uko na yepi kusema kwa maana alitenda kinyume cha yale aliyokuwa amesema?
Hatuwezi sema ni makosa akichaguliwa mama.
Naam.
Hatuwezi sema ni makosa. Lakini wangechagua huyo mama au huyo mtu, angechaguliwa huyo mwanaume ikiwa kama kwa njia hii ametoa Gachagua.
Wa ujumbe wako?
Angetumia njia ingine na angoje kura afike hiyo miaka 3 imebaki au 2 achaguliwe yule anachaguliwa.
Naam.
Angevumilia. Kwa hiyo naonekana hakuna uvumilivu. Yes.
Unataka kumaanisha katika serikali kumekosekana uvumilivu?
Amekosa uvumilivu kabisa.
Naam.
Hata msamaha. Sababu huyo mtu, na hata sisi tunataka usamehe si na Mungu. Mbona hataki msamaha ya mtu? Kwa hivyo huyu amekataa msamaha, hataki yeye kusamehewa na Mungu na zile dhambi wamefanya. Kwa hivyo mbona anakataa msamaha ya Gachagua?
Naam.
Yes.
Kwa sekunde 30 kuna yepi ya kuambia Wakenya?
Ninaweza kuambiwa hata kama amechagua, lakini hatuiko pamoja nao. Yes.
Asante kwa muda wako.
Tunangoja tu ile wanaanza kufanya, sababu watafanya ingine makuu huko mbele asiyo kufurahisha sisi wananchi. Yes.
Sawa, asante kwa muda wako. Nimeshukuru.
Asante.
Nimekuwa Alex Waita nikiripotia runinga ya WAITRES Media. Shukran.